Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein na moja kwa moja tunaelekea katika Mashariki ya Kati ambapo siku ya Jumapili jioni ni siku ambayo ilipangwa kwa ajili ya kuachiliwa huru mateka wa Kipalestina na wale wa Israeli. Unawaona ni raia wa Kipalestina ambao wanafurahia kuachiliwa huru katika maeneo ya majumba yao. Wanapiga mafataki huku akisema Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema. Wanaonekana wakifurahia kurejea katika majumba yao, kukutana na familia zao. Wanadai wamekutana na mazito wakati wakiwa katika maeneo ya ugenini, lakini pia wakiwa katika maeneo chini ya mamlaka za Waisraeli. Lakini pia wanafurahia wakati huu wakiwaona Wapalestina wenzao wanapokuwa wakiwaangalia ndugu zao, lakini wanafurahia kusitishwa kwa mapigano. Wanasema Mungu ni mkubwa na tumerejea salama. Tupo katika wakati sahihi. Tunaamini kila jambo litenda salama. Watu wetu wamepambana, tutaendelea kuwaunga mkono. Wanazungumza Wapalestina ambao wameachiwa huru baada ya kutoka katika magereza ya Israeli. Hata hivyo, upande wa pili wanaonekana raia sasa wanaorejea makwao. Maelfu ya watu wapo katika misafara wakiwa wanarejea katika majumba yao, wengine wakitazama vifusi vya majumba ambayo yameharibiwa wakati wa vita kati ya kundi la Hamas pamoja na jeshi la IDF Israel. Ni vita ambavyo vilianza tangu Oktoba 7 mwaka 2023, vita ambavyo vimegharimu maisha ya watu wengi wakikimbia makazi yao, lakini pia wengine wakikamatwa na kuwa mateka, lakini maelfu ya watu wakiuawa kutokana na vita hivyo. Hadi sasa takwimu zinaonyesha kwamba ni zaidi ya watu 47,000 wameuawa na zaidi ya watu 100,000 wamejeruhiwa kutokana na vita vya miaka miwili kati ya Israel pamoja na Hamas. Ni vita ambavyo kwa namna moja ama nyingine vilikuja kuunganisha makundi mengine ya wapiganaji katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Ni makundi ya Hizbullah kutoka Lebanon ambayo yalijihusisha na vita hivi, lakini pia na kundi la Wahouthi kutoka nchini Yemen ambalo bado linaendeleza mapambano hadi pale liliposema kwamba ni hadi wa Palestina wawe huru, lakini pia Israel waondoe majeshi yao katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Maelfu ya wakimbizi wa ndani wa Gaza walianza kurejea makwao asubuhi ya Jumapili baada ya kuanza kutekelezwa makubaliano ya usitishaji vita baina ya wanaharakati wa mapambano wa Kipalestina Hamas na utawala wa Israel. Foleni ndefu zinaonekana, watu waliobeba nguo na vitu vingine inaweza kuonekana katika picha zilizopigwa na waandishi wa habari huko katika ukanda wa Gaza. Vile vile kunaonekana misafara ya magari mengine yaliyokuwa yamejaa watu walioshika bendera za Palestina. Lakini Gaza kwenyewe wa Palestina wanaonekana wakisherehekea kuanza utekelezaji wa makubaliano ya usitishaji vita. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA ambalo linasema maelfu ya malori yenye chakula na unga sasa yanasubiri kuingia Gaza, jambo linalokubaliwa katika mpango wa kusitisha mapigano, lakini pia ni jambo ambalo linawapa matumaini wa Palestina walio katika ukanda wa Gaza. Katika jumbe mbalimbali kwenye mtandao wa X, shirika hilo limesema kuna malori 4,000 ya misaada tayari yataingia Gaza, nusu yao yanabeba chakula na unga. Mkuu wa shirika hilo Philippe Lazzarini anaongeza kusema kwamba mashambulizi dhidi ya misafara ya misaada katika ukanda wa Gaza yanaweza kupungua wakati misaada ya kibinadamu inapokuja kufuatia kusitishwa kwa mapigano. Basi mtazamaji wa The World News, ni furaha kwa wananchi wa Kipalestina, wanaonekana kufurahi kwa kupiga mafataki, lakini pia wakionekana kurejea makwao baada ya kusitishwa kwa mapigano na kukubaliwa kwa usitishaji huo kati ya Israel pamoja na Hamas. Na katika wakati huu wanarejea katika majumba yao licha ya kukuta hali tofauti na walivyoondoka. Wanayakuta majumba yao yakiwa yamedondoka, lakini pia wakiwafikiria baadhi ya wapendwa wao ambao wamepoteza maisha. Lakini ni kusihi tu mtazamaji uendelee kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.